Video ambayo ulitazama au umeiona kwenye mitandao ya kijamii, na kama haujapata kuiona ama kuitazama, hebu itazame. Video hii inaonyesha tukio la uhalifu ambao umefanyika hapa katika parking zilizopo pembezoni mwa kanisa hili la Shalom lililopo hapa Kaloleni jijini Arusha. Ukitazama hiyo video, hiyo gari ambayo inavunjwa na kuchukuliwa vitu ambavyo baadaye tumepata tafsiri yake kwamba ni fedha, inamilikiwa na ndugu Goodluck Matingisa baada ya jeshi la polisi kutoa taarifa na kuelezea tukio hilo. Inaelezwa kwamba Goodluck siku hiyo alikuwa kwenye ibada kwa sababu ilikuwa ni siku ya Jumapili, na vijana hao wawili walifika katika eneo hili wakarandaranda kwa muda kadhaa, kisha wakafanya au wakatekeleza uhalifu huo wa kuvunja kioo cha gari, kuingia ndani na kuchukua kiasi hicho cha fedha.
Wameondoka na pesa, hawakuondoka na chochote zaidi ya pesa. Milioni 70 inavyosemekana.
Inadaiwa katika tukio hili milioni 70 zimechukuliwa kwenye gari baada ya kuvunjwa kwenye kioo na vijana hao kuingia ndani na kutoka na hizo fedha ambazo Matingisa alikuwa kanisani akisali. Sasa tumezungumza na mchungaji wa kanisa hili ambaye alikuwa na haya ya kueleza.
Nashukuru sana. Naitwa mchungaji Warieli Akio, ni mchungaji msaidizi katika kanisa la Pentecoste Kaloleni DNPC hapa Arusha. Ninachoweza kuzungumza kuhusiana na kile ambacho kinaendelea kwenye mitandao ni kwamba kweli nimepata hizo taarifa kwamba kuna muumini ambaye gari lake lilivunjwa hapa kanisani siku ya Jumapili na inasemekana kuna fedha zilichukuliwa kwenye gari, lakini kwa sababu ni jambo ambalo liko kwenye vyombo vya kisheria nisingeweza kulizungumza zaidi au kulifafanua zaidi kwa sababu liko kwenye vyombo vya kisheria. Na ninachoweza kuzungumza ni kweli kwamba hilo tukio limetokea na hizo video ambazo mnasema mmeziona zikisambaa mtandaoni, ni kweli hilo tukio lilifanyika hapa, na hapa hapa nilikosimama ndiko maeneo ambalo gari la huyo mshirika lilikuwa limepaki na yeye alikuwa akiendelea na ibada. Lakini taarifa tulizonazo ni kwamba kuna watu walikuja wakavunja hilo gari na kuchukua fedha kwenye hilo gari na kuondoka zao. Kwa hiyo hilo ni swala ambalo liko kwenye vyombo vya kisheria na nadhani linafanyiwa uchunguzi na ninadhani kabisa na ninaamini kwamba vyombo vya usalama vitaendelea kulishughulikia hilo, na ninaamini kabisa kabisa kwa sababu tunaamini vyombo vyetu vya usalama tunaviamini vitatoa ushirikiano mzuri na kila kitu kitaenda vizuri.
Kama muumini yeye mlipata nafasi ya kuongea naye kama kanisa, lakini pia mmechukua hatua gani za kumfariji kama kanisa?
Ya, tumeongea naye na yeye alikuja kwenye ofisi ya mchungaji kiongozi na alitoa taarifa ya hilo tukio, na kwa sababu sasa liko ndani ya uchunguzi, ni vyema tungeacha hilo swala likafanyiwa uchunguzi ili likaweza kufikia mwafaka. Lakini ni kweli kwamba huyo muumini alitoa taarifa kwenye ofisi ya mchungaji kiongozi na niliongea naye na ametoa taarifa kwamba hilo tukio lilitokea na alitoa taarifa zake kwenye ofisi ya mchungaji wangu kiongozi, mzee wangu Gerard Bigurube, na hilo swala kama ambavyo nimesema liko kwenye vyombo vya kiuchunguzi.
Swala la usalama hapa likoje kanisani kwa waumini wengine ambao labda hawajawahi kufika, ili kuwaondoa hofu wasije wakahisi labda hakuna ulinzi, hakuna usalama?
Ulinzi upo, ulinzi upo. Tuna kanisa lina walinzi, tuna ulinzi hapa, lakini pia kanisa letu ni kubwa, lina kamera kila mahali. Ndio maana umeona hizo picha zimepatikana mitandaoni, manake ni kwa sababu kanisa lina kamera, lina CCTV kamera kila mahali. Kwa hiyo ndio maana hizo picha zimepatikana. Lakini pia ulinzi upo kwa kanisa, walinzi wapo, kuna walinzi wengi tu ambao tunao hapa, ila wanaingia kwa zamu. Kwa hiyo Jumapili hiyo ni kama tulikuwa kwenye ibada na ibada ilikuwa inaendelea, na wakati huo kuna watoto wanapita pita huku na huku na watoto wako darasani. Kwa hiyo wakati mwingine walinzi wetu wana mambo mengi wanayohangaika nayo wakati wa ibada inaendelea. Kuna watoto wasivuke barabara huku, wasipate ajali au wasitoke toke ovyo. Kwa hiyo kuna mambo mengi. Tuna ulinzi kabisa wa askari wetu, lakini pia kanisa lina CCTV kamera limefungwa.
Mwisho kabisa, ile footage inaonekana ni ilitolewa na kanisa, lengo kuwapata wahalifu ama imevuja?
Sijajua sasa imetolewa na kanisa, sijajua mpaka sasa imevuja au imetolewa na kanisa. Kwa kweli sijajua, hata mimi nashangaa kwamba hizo picha mmezipataje mtandaoni. Na mnaponiambia kwamba kuna picha zinaonekana mtandaoni, nimeshangaa zimepatikanaje mtandaoni, kwa sababu mpaka sasa hivi sijapata Taarifa kwa kiongozi wangu, mchungaji wangu kiongozi, au kwa katibu wa kanisa kwamba hizo picha zimefikaje kwenye mitandao. Lakini ni kweli kwamba hilo tukio naweza kuthibitisha ni tukio lipo, na siwezi nikasema kwamba lipo, ni tukio lipo. Lakini namna gani picha zimefika mtandaoni, kwamba kanisa limetoa hizo picha au zimevuja kwa namna gani, hilo siwezi nikalizungumzia.
Karipio lako kwa wanaofanya vitendo hivi vya uhalifu madhabahuni au kwenye nyumba za ibada kama hivi nini?
Kwa kweli ni sio kitendo kizuri. Karipio langu ni kwamba tu watu wamrudie Mungu na waache kufanya vitendo kama hivyo, kwa sababu sio vitendo vizuri. Vitendo vya wizi, vitendo vyovyote ambavyo ni kinyume na maadili ya kimungu, kinyume na neno la Mungu, sio vizuri. Kwa hiyo ni watu wenye tabia kama hizo na wenye matukio kama hayo, ninawaasa tu kwamba waache, kwa sababu sio tabia nzuri. Ni vyema wakamrudia Mungu na Mungu akaweza akafungua maisha yao, akafungua uchumi wao na wakafanya kazi kama ambavyo Biblia inaamuru kwamba watu wote wafanye kazi na Mungu anabariki kazi za mikono yetu, na kwenye kila kazi Biblia inasema kuna faida. Kwa hiyo niombe tu kwamba wanaohusika na vitendo kama hivyo waache, sio vitendo vizuri na vitendo vinavyomchukiza Mungu pamoja na wanadamu pia.
Ona kiwa juhudi na bidii kubwa sana katika kuimarisha jeshi la polisi, ikiwemo kuwapatia mafuta na vitendea kazi ikiwemo pikipiki. Kwenye comment mtandaoni watu wengi wamehoji inakuwaje juhudi hizo zinafanyika na vitendo vya uhalifu vinafanyika kwa kiwango hicho mchana katika jiji la Arusha. Lakini jeshi la polisi wao wamekuja na taarifa inayoeleza kwamba wanalifahamu tukio hilo na uchunguzi unaendelea, huku wakikiri kwamba mhanga wa tukio hilo ni ndugu Goodluck Matingisa. Unaweza ukaweka komenti yako hapo chini kistaarabu juu ya tukio hili, na tutaendelea kufuatilia tujue kama watuhumiwa wao waliofanya uhalifu huu watakamatwa na jeshi la polisi na ni hatua gani ambazo zitafuata. Lakini pia tunamtafuta mhanga wa tukio hili ambaye ni ndugu Goodluck Matingisa atueleze na yeye ilikuwaje.
Hii ni Arusha Kondo Hotel, hoteli ya kisasa iliyopo Kaloleni katikati ya jiji la Arusha. Muonekano wake ni wa meli iliyobeba kila kitu. Namba 1, kuna maduka ya biashara. Namba 2, ofisi za taasisi mbalimbali. Na namba 3 ndo hoteli yenyewe sasa. Hapa utahudumiwa na wahudumu nadhifu wenye taaluma na kazi yao. Kwa ajili ya usalama, milango yote inafunguliwa kwa kadi maalum zinazotumia umeme. Ukiwa ndani ya hoteli, unaweza kuona mji wa Arusha vizuri na kupata upepo mwanana kutoka katika vilima vya Mlima Meru. Kuna sehemu tulivu kwa ajili ya kupata chakula kizuri kilichopikwa hapa kutokana na oda yako. Arusha Kondo Hoteli inakukaribisha kuja kupumzika hapa. Kwa mawasiliano zaidi, arushakondohotel@gmail.com, simu 0747 705 090 na 0676 705 090.